Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena mtazamaji wa Alhabibi Musab katika kipindi cha Ramadhani E- Knowledge, kipindi ambacho kinachojihusisha na masuala mbalimbali ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Utakuwa nami Khalid Mtabe mwanzo mpaka mwisho wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Katika siku ya leo nitazungumzia mada ya kuacha kusengenya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu na amani zimshukie juu yake, iyakum walghibata fa innal ghibata ashaddu minazina. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, jiepusheni na kusengenya, hakika kusengenya ni dhambi mno kuliko zinaa. Hakika ya mtu anazini na anatubu na Allah tabaraka wa taala anaikubalia toba yake, lakini mtu mwenye kusengenya haikubaliwi toba yake mpaka yule ambaye aliyomsengenya amsamehe. Ni wangapi ambao tunawasengenya katika jamii? Ni wangapi ambao tunawasengenya sio katika mwezi mtukufu wa Ramadhani au ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hatuwafati tukawaomba msamaha. Laiti sisi tunawapuuzia na kuacha tu majambo yaende ndivyo ilivyo. Pia Allah tabaraka wa taala anasema, isisengenye baadhi yenu kusengenya baadhi nyingine. Hivi mtu anapenda kula nyama ya nduguye ikiwa hai? Kwa hiyo ukimsengenya mwenzako ni kana kwamba vile unakula nyama ya ndugu yako iliyokuwa hai. Hata kama jambo unalijua, hata kama jambo ulijui, usimzushie mwenzako, usije ukamsengenya. Mnaweza mkaja mkagombana bure katika jamii. Tuache kusengenya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na mpaka miezi yoyote inayokuja isiyokuwa ya Ramadhani. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukutane tena katika mwendelezo wa darasa la umuhimu wa kutubia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na miezi mingine inayokuja isiyokuwa ya Ramadhani.